Mtazamaji, vita za kisiasa zinazidi kushuhudiwa kati ya Kimani Ichungwah pamoja na Rigathi Gachagua. Na siku ya leo Kimani Ichungwah akiwa amehudhuria ibada hapa jijini Nairobi pamoja na William Samoei Ruto, Kimani Ichungwah bado aliendelea kuzungumza maneno ambayo ni ya kumkashifu Rigathi Gachagua na maneno ambayo ni ya kumdhalilisha naibu wa rais Mheshimiwa Rigathi Gachagua. Na kwa kipindi kimoja Mheshimiwa William Samoei Ruto amewahi kuwakosoa hawa viongozi ambao wamekuwa wakinena vibaya kwa Deputy President Rigathi Gachagua. Lakini kwa Kimani Ichungwah bado hajabadilika, na Wakenya wanaamini ya kwamba Kimani Ichungwah ni kama huwa anatumwa na William Samoei Ruto azungumze vibaya kwa Rigathi Gachagua. Kwa sababu ni kwa nini bado yeye hajajirekebisha na kumheshimu Rigathi Gachagua, bado anaendelea kumpiga vita za kisiasa, bado ananena vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua vile ambavyo anataka kuunganisha Mlima Kenya. Na mtazamaji, nataka nikupe fursa kidogo uweze kusikia vile ambavyo Kimani Ichungwah amezungumza siku ya leo ndani ya kanisa ambapo William Samoei Ruto alikuwa amehudhuria pia.
Matter. And with a shipwreck, and many people swam to the shore. And as they were putting up fire, if you read all the way from 27, it tells you that the people there were very hospitable and very kind to them, just like the people of Kenya are hospitable and kind. Lakini wakati Paul alienda kukusanya kuni kuweka moto, sababu watu wamenyeshewa, wako na baridi, nyoka akajifungilia kwa mkono. Na wakati nimefikiria hayo, nimeona kweli hiyo story inaambatana na vile rais amepitia mambo mengi, amepata uchumi that is a wreck, like that shipwreck, but just as it's about to now settle down and start warming Kenyans, nyoka anakuja anajifungilia kwa mkono, anamrudisha nyuma. Rais, unajua wewe umeitwa majina mengi, sitaki nirudie yengine hapa isisemekane ni mimi nimekubatiza, lakini kutoka Zakayo umeitwa na ukakubali in order to get us to the shore safely. Pia rais, unajua hivi majuzi, just like our bishop has told us, even from fellow countrymen and even people in your team that you work with, you have been christened as a cunning hare ambaye ameuliza mwenzake waende wakachape mabibi zao, na sisi wengine tukaitwa hyenas. Unajua wengine tumeitwa barking dogs and you are the dog owner. But I want to tell you, Your Excellency, take heart. Haya mambo yote, yale majina yote utaitwa, yale matusi yote utatukanwa, just get this country to the shore safely, because if you trust in God and the Lord that has gotten you to where you are and gotten our country to where we are will deliver this country and get us to shore safely, and we'll be a safe and prosperous nation. Don't be afraid. Shake off the snake. That viper on your hand, Your Excellency, the viper, the snake in your government, please shake it off. Shake it off, Your Excellency. Shake it off, not for your own sake so that it doesn't bite you. Shake off the snake on your hand so that your hand may do what the Lord purposed that hand to do, to deliver our country safely to the shore. Kwa hayo mengi, Mungu awabariki Governor.
Mtazamaji, Kimani Ichungwah ni mmoja wa viongozi ambao wamekuwa wakimsukuma Rigathi Gachagua aweze kujiondoa ndani ya hii serikali ya Kenya Kwanza. Na William Samoei Ruto amebaki kimya kwa hili jambo ambalo kuna viongozi ambao wamekuwa wakizungumza vibaya kwa Deputy President. Na Wakenya wamekuwa wakimkashifu sana Kimani Ichungwah ambaye kila mahali anapoenda katika ile hotuba yake lazima aongee vibaya kuhusiana na Rigathi Gachagua. Na Wakenya wamekuja kugundua ya kwamba ni kama William Samoei Ruto pamoja na Kimani Ichungwah huwa wanazungumza kitu kimoja. Kwa sababu ni kwa nini William Samoei Ruto hataki kumkosoa Kimani Ichungwah aache kumuingilia Deputy President? Kila mahali tu unaona Kimani Ichungwah Yeye akienda akihutubia Wakenya anazungumzia tu mambo ya Rigathi Gachagua. Anasema ya kwamba Rigathi Gachagua hafanyi kazi vizuri. Rigathi Gachagua anaeneza siasa za ukabila. Rigathi Gachagua anatetea watu wa Mlima Kenya peke yake. Rigathi Gachagua kama ameshindwa na kazi aondoke, kiongozi mwingine achukue hiyo nafasi yake. Kwa hivyo ni kumaanisha William Samoei Ruto anajua vizuri sana kile ambacho kinaendelea kati ya Rigathi Gachagua na Kimani Ichungwah, kiongozi wa walio wengi bungeni, ambapo hivi majuzi Kimani Ichungwah aliweza kukashifiwa kwa vile ambavyo alikuwa anapanga njama ya kutaka kumfanyia impeachment Deputy President Rigathi Gachagua. Unaona mtazamaji wangu, yani Kimani Ichungwah alikuwa anaongoza kundi la wabunge fulani waanzishe mpango wa kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, na wanamsingizia heti afanye kazi vizuri, na pia ameanza kufanya kinyume na mipango ya serikali ya William Samoei Ruto. Ni kama hakubaliani na vile ambavyo serikali ya William Samoei Ruto inafanya. Lakini kwa kiongozi ambaye anajielewa vizuri, mtazamaji wangu, hakuna vile ambavyo Rigathi Gachagua anaweza akakubaliana na serikali ambayo anajua vizuri ni ya fake promises, serikali ambayo haiwafanyii wananchi kazi vizuri vile ambavyo inastahili. Ni serikali ambayo Rigathi Gachagua anaona kabisa inaelekea kwa njia ambayo sio nzuri. Na kama umeweza kushuhudia mtazamaji wangu, katika mikutano za hivi punde, Rigathi Gachagua na William Samoei Ruto wamekuwa ni kama hawaonani. Hakuna function ambazo wamekuwa wakienda kwa pamoja. Na pia kama kitambo vile ambavyo walikuwa wanafanya kazi pamoja, kama William Samoei Ruto anaenda pengine ng'ambo, unaona Rigathi Gachagua anamuaga pale kwenye uwanja. Lakini siku hizi haifanyiki hivyo, hata kumpokea akirudi Rigathi Gachagua hafanyi hivyo. Hii ni kumaanisha kwamba utofauti wa kisiasa umeanza kushuhudiwa ndani ya hii serikali ya William Samoei Ruto. Hata hivi majuzi kulikuwa na function kubwa ambayo ilikuwa pale State House, ambapo EACC kuna vitu ambazo ilikuwa ina handover kwa William Samoei Ruto. Na kwa function kubwa kama ile bado Rigathi Gachagua hakujitokeza kuhudhuria ile function. Yeye alikuwa kwa mambo yake mengine ama kwa ziara zake zingine. Na Rigathi Gachagua ameanza kuwa sio karibu sana na mambo ambayo yanafanyika State House. Amejiondoa kwa mambo ambayo yameanza kutendeka ndani ya serikali ya William Samoei Ruto. Na hata katika hotuba zake anazungumza na kusema ya kwamba yeye hawezi akajihusisha na watu ambao wanapeana fake promises, watu ambao wanatoa uongo. Ni wakati wa Wakenya kufanyiwa kazi. Na Rigathi Gachagua ameamua kusimama na kilio cha wengi. Na Wakenya wamesimama na Rigathi Gachagua. Hawataki mambo ya Kimani Ichungwah. Kimani Ichungwah yeye ni mtu tu wa kutumwa na president aende akamwattack Rigathi Gachagua. Lakini yeye Rigathi Gachagua ameamua kusimama na vile Wakenya wanataka. Wakenya wanataka kufanyiwa mambo. Wakenya wanataka ajira. Wakenya wanataka gharama ya maisha iteremke. Na hivyo ndivyo Rigathi Gachagua ana support. Wakenya wanataka maendeleo. Na ni wakati wa serikali sasa iweze kuwafanyia Wakenya kazi na iachane na mambo ya siasa. Lakini bado kwa Kimani Ichungwah, yeye bado anamsukuma Rigathi Gachagua. Ni kama anataka ajiondoe kwa hii nafasi yake. Kulingana na vile ambavyo unasikia akizungumza, anamwambia William Samoei Ruto kama kuna viongozi ambao unaona hawafanyi kazi na wewe vizuri, basi wafanye nini? Waondoe. Na hii yote anaongea kuhusiana na Deputy President Rigathi Gachagua. Kwa hivyo bado mtazamaji wangu, tofauti za kisiasa ndani ya serikali ya Kenya Kwanza zinazidi kupamba moto. Na ifikapo mwaka wa 2027, hii serikali ya Kenya Kwanza itakuwa imegawanyika. Kuna kundi ambalo litaenda upande wa Gachagua na kuna kundi ambalo litabaki kwa William Samoei Ruto. Mtazamaji, naomba nikomee hapo kwa sasa, lakini usiende mbali, nitakuwa narudi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha. Na kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami, na kuomba uweze kusubscribe hapa BM Daily Politics ili wa kwanza kuzipata hizi habari punde tu zinapotendeka, na pia na kuomba uweze kulike, kushare na kucomment, ndiposa ujumbe uweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.